Interview ya visa au visa interview ni kitu gani? Ni muhimu sana kuelewa hichi kitu kabla hujaenda kwenye ubalozi wa Marekani au ubalozi wowote, kwa sababu vinginevyo unaweza ukajikuta unanyimwa visa mara nyingi sana bila kujua vitu kama hivi. Mimi naitwa ArrivalTV, asante kwa kunitazama. Kama huja subscribe, please naomba subscribe, like na comment, na tutakuwa na content za maana sana kuanzia wiki ijayo, kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya ku make sure tuna content za kutosha kwa ajili ya wasafiri. Kumbuka kwamba mimi nimejipa kazi ya kuhakikisha kwamba naondoa stress kwenye swala la safari yako kwa ujumla, na leo nataka nizungumze kwa mfumo wa swali, visa interview ni kitu gani? Kuna vitu kadhaa ambavyo ni muhimu kuelewa kabla hujaenda kwenye visa interview. Nimeshawahi kuzungumza kuhusu masuala haya hapo nyuma, lakini leo nimeona niweze kuupdate kwa sababu mambo yanabadilika kila siku. Jambo la kwanza la kufahamu, interview kama interview maana yake nini? Interview ni mahojiano yenye lengo la kutaka kukujua wewe kulingana na hicho unachokitafuta au unachosema uko. Watu wengi wanakosea kwamba unapoenda kwenye interview, huyu aliyekuita kwenye interview anataka kujua taarifa za kwako binafsi. Sisi wote tumeshafanya interview, mimi nimeshafanya interview kadhaa, lakini pia mimi nimeshafanyia watu interview. Nakupa mfano wangu, kwa mfano kama boss, okay? Kama mkurugenzi. Napotaka kufanyia mtu interview kama mkurugenzi, ukiacha vyeti anavyoniletea, ninataka nimuone yeye, na kuna baadhi ya maswali ambayo mimi binafsi nayauliza yenye lengo la kutaka kujua attitude ya huyu mtu ni nini atakapokuwa nimemwajiri, nitakapokuwa nimempa kazi, au nitakapokuwa tunafanya naye kazi, attitude yake ni nini. Sasa kuna vitu vingi vinatazamwa kwenye interview nje ya document ambazo umeziweka mezani. Binafsi ni mara chache sana kutazama document. Ndio, ninaziagiza mtu njoo na document zako, njoo na CV yako, lakini mara nyingi sana sitazami hizo document zake kwa maana ya kumfanyia mtu judgment. Huwa ninamtazama mtu mwenyewe pale ninapokuwa naongea naye ili niweze kumfanyia judgment. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwamba unapoenda kwenye ubalozi wa Marekani kwenye interview, they wanna know who the hell you are, okay? Wanataka kujua wewe ni nani, na wanataka waweze ku clear doubt from you, not even from the document. You understand what I'm saying? Document zinachangia asilimia sio kubwa sana kupewa au kunyimwa visa kwenye balozi ambazo zina require interview. Okay? Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi unapoitwa personal, wapie personal kwenye interview, wanataka kuelewa reasons na vitu ulivyoandika kwenye hizo document. Wanataka kujua kwamba kwa nini umeandika vitu kama hivyo na why do you want that chance. Kwa hiyo document hizo ambazo umezipeleka hapo kwenye balozi zinazoita mtu kwenye interview, kuna baadhi ya balozi ambazo haziiti mtu kwenye interview, wao nao wana njia zao ambazo ukizimeet in terms of those document, basi unakuwa umepewa visa. So watu wengi wananyimwa visa kwa sababu tofauti tofauti, lakini moja kati ya sababu kubwa ya kunyimwa visa ni kuto kujua unaenda kwenye interview kwa sababu gani. Ufahamu kwamba unapoenda kwenye interview ni kwamba watataka kukuuliza wewe binafsi na kukuona wewe, na wanataka ujenge hoja wewe binafsi ya kuwashawishi. Kwa hiyo interview ni baina ya wewe na anayekuhoji, sio baina ya document ulizopeleka na anayekuhoji. No, kumbuka document tayari zipo. Kwa nini umeitwa hapo? Hiyo jambo unatakiwa ujiulize sana. Kama umeshapeleka document, umesha submit document na wameshazisoma, kwa nini wamekuita hapo? Na ndio maana mara nyingi utaona kwamba wengi wameenda kwenye ubalozi wa Marekani hata hawajaombwa document hata moja, lakini unaambiwa tu I'm sorry, I cannot give you a visa now, try next time. Au samahani, siwezi kukupa visa sasa hivi, jaribu tena wakati mwingine. Unachapwa barua nyeupe hapo. Hujai kujiuliza kwa nini? Kwa nini uchapwe barua nyeupe Ya kuambiwa umenyimwa visa wakati hujaulizwa. Na mtu anasema hajaniuliza hata document moja, ni nini tatizo? Sikiliza, tatizo ilikuwa ni wewe. Kwa sababu unapoitwa kwenye interview hauitwi tu waende wakague document. Kwanza, most of the time they don't have time hata kukagua hizo document, okay? Most of the time they interrogate you, wanataka kukujua wewe ni nani. Kuna baadhi ya vitu rafiki yangu, mtu wangu wa ArrivalTV, mwanakwetu mwenzangu, kuna baadhi ya vitu lazima uviepuke kwenye interview. Na hii nilishasema nafikiri toka mwezi wa kwanza. Jambo la kwanza la kuepuka kwenye interview ni maswali ya shortcut. I mean, majibu ya shortcut. Unaulizwa where are you going? What are you going to do in the United States? Unasema visit. Hii nilishasemaga mara kibao sana. Unasema tu visit. Visit what? Where? Who? You need to be able to talk. You need to be able to open up. Umenielewa vizuri? Lazima uongee kwa sababu they want you to talk. Na kumbuka kwamba wakati unaenda kwenye interview, kuna asilimia kubwa kwamba kabla hujaenda wamekunyima visa. Umenielewa vizuri? Sasa utakapofika wewe uanze kuprove them wrong. Yaani ni sawasawa na mahakamani kwamba una kesi mahakamani na unaendesha kesi mahakamani. Jinsi utakavyoweza kujenga hoja za msingi za kuwashawishi mahakimu, okay, kulingana na sheria ambazo zipo, kuonekana kwamba wewe uko clear, hauna kosa. Ndo hivyo hivyo kwenye interview kwamba mara nyingi anayefanya interview, kwa mfano nitolee mfano wangu mimi kama mkurugenzi ninapofanya interview, anapokuja mtu kwenye ofisi yangu kutafuta kazi, asilimia za yeye kumpa hiyo kazi kabla hajaja kwenye interview ni chache mno, na ninakuwa namuuliza maswali mengi ya kumtega ili aangukie kwenye position ambayo pengine hatapata hiyo kazi. Tunaenda sawa? Ili nini? Ili at the end of time nipate mtu ambaye ninamhitaji, the best person kulingana na position nilionayo. Ndio hivyo hivyo kwenye ubalozi wa Marekani kwamba yule ofisa pale hayuko pale kwa ajili ya kukupa tu visa, yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha mtu anayepewa visa ana qualify kulingana na aina ya visa uliyoomba. Kwa hiyo atafanya kazi yake kwa kutaka kukujua zaidi, okay? Kukutaka kukupima zaidi ili akikupa visa ionekane kweli na yeye amefanya kazi. Sasa unapoenda kwenye ubalozi wa Marekani na majibu ya shortcut, unategemea nini? Unategemea nini? Unaenda kwenye interview, unaulizwa swali, unajibu kama robot. Yaani unajibu swali kama robot, you cannot talk. Na hawa watu wanataka kukujua wewe, ndio maana wamekuita wewe kwenye interview. Ingekuwa ni document tu, wala usingeenda kwenye interview. You understand what I'm saying? So please guys, please. Yani lazima uwaelezee kwamba this thing is very important. Hii safari ni ya muhimu sana kwangu. Utaulizwa unaenda kufanya nini? Naenda kumtembelea shangazi. Kwa nini shangazi? Shangazi ana nini mpaka ulipe mamilioni ya pesa kwenda Marekani? Hiyo sasa utakapomshawishi kwamba shangazi ni moja, mbili, tatu, sijamuona kwa muda mrefu, I just need to see her. You understand? So utakapokuwa umeelaborate, umekuwa na story za maana pale, ndo hapo huyo mtu anaweza kukupa visa. Lakini unauliza, where you going? Where are you going? What are you going to do? I'm going to visit my aunt. Huh? My aunt, my uncle. Your uncle who? Your uncle which? You understand what I'm saying? So please guys, please guys, I want to do this for you. Jaribuni sana kuelewa maana ya interview. Maana ya interview ni wewe unatakiwa kueleweka, unachambuliwa, unaulizwa maswali ili ujae. Ukishajaa uweze kusema unaenda kufanya nini katika nchi za watu. Sio sana madocument. Maana mtu mwingine unaweza ukaenda hapo una document za maana sana, lakini hauulizwi document hata moja. They want you. They want you. They want you to talk. They want you to speak. Na kitu kingine, mbona mnawaogopa makonsola namna hiyo? Mbona mnawaogopa hao watu namna hiyo? Kitu kingine, tengeneza ujasiri wa kutosha kabla hujaenda kwenye ubalozi wa Marekani, alafu waone kama hao ni washikaji tu, ni masela tu, ni watu ambao wako kwa ajili ya kazi. Wachukulie kama vile mateila wa benki, wachukulie conversation ambazo ni za kawaida.
Usiende hapo mara umebana mikono namna hii, yes sir, yes ma'am, yes what, yes what. Yaani utafikiri umenyeshewa mvua. No, no, listen, you got to be able to speak it for yourself, because usipoongea, these guys ni dakika 0 tu wanakupa pepa nyeupe, wanakwambia samahani, jaribu tena wakati mwingine. Sasa hapo kumbuka umeshatumia pesa nyingi. Umeshatumia pesa, umeshalipa ma invitation, labda umelipia ma conference, umelipa ma agents, umelipa kila kitu, umeingia hasara. Nataka ujue kwamba unapoenda kwenye interview, yani uongee, yani uongee hata mwenyewe akikunyima visa atasema huyu mshenzi, huyu mshenzi nimemnyima visa, ila kwa kweli ameongea. Yani usijiweke kwenye position ya mstari mwekundu wewe mwenyewe binafsi. Usijiweke kwenye position ya kunyimwa visa wakati ulikuwa na sababu za kupewa visa, una document nzuri za kupewa visa, una reason ya maana, lakini unajibu maswali shortcut. Unapoitwa kwenye interview ujue kwamba wanataka kukuongelesha wewe, sio makaratasi uliobeba. Maana wengi unaenda kwa sababu kuna makaratasi mazuri, unafikiri kwamba utapewa kwa sababu ya makaratasi. Bahati mbaya, maskini ya Mungu, huulizwi hata karatasi yoyote. Unaulizwa tu unaenda nini, fanya nini. They need to talk. Hata kama yuko anaandika tu kwacha kwacha kwacha. Yeah. Piga piga mambo, ongea kama vile nini kasuku. Wewe ongea. Yani wewe ongea, ni bora uongee kuliko kunyamaza. Kwa sababu you don't really know what they want. They want you to prove them wrong. Kwa sababu kabla hujaenda watakuwa kwanza wana mashaka na wewe, wana mambo mengi hawajui kuhusu wewe. Labda wewe ni kijana mdogo, labda wewe ni binti mrembo, wanajua unaenda kuzamia. Tell them. Mimi nimefurahi sana, jamaa mmoja aliwahi kuambia kwamba walimuuliza, when are you coming back to your country? Akasema, oh my gosh, I can't wait to be back because I have a next trip to Paris. Unaona mpaka hapo. Yani wao wenyewe wakasema, huyu mshenzi kwa kweli. Mshenzi amejibu. Yani kwamba narudi faster kwa sababu nina trip nyingine. So acha tabia ya kama vile unaenda labda vile haina umuhimu kwako. Hiyo trip ina umuhimu. The more you talk to them, the more they understand kwamba you guy understand. Kwa interview maana yake ni kwamba they want to know you, wanataka kukuelewa wewe. Okay? Wanataka kujua wewe unaenda kufanya nini kwenye nchi yao, na you have to speak. Usiseme kwa vile na document. Vipi wasipokuomba document? Sometimes they don't ask you for the document. Na wanakunyima visa na hawajakuomba. Mi wangeniomba document wangenipa. No, they want to know you. They want to know where hell you are. Wanataka kujua we ni nani, unaenda kufanya nini. Speak. So number one, interview visa ni nini? Interview visa ni kwamba wanataka kukujua wewe ni nani na unatakiwa kuongea. Na epuka maswali ya mkato. Nilishawaambia mimi toka mwanzo, epuka maswali ya mkato. Ukiulizwa swali lizungumzie ili ajue, okay? Lizungumzie ili ajue vizuri, speak. Cha pili, don't fear them. Usiende hapo umesimama kwenye counter kama vile uko mbele ya padri namna hii. No. Zungumza nao kama vile unazungumza na masela na washikaji na watu wa kawaida tu, sawa. Yani wapo pale ni kama mabank teller, take them in that level. Usiwachukue kama miungu au nini, no. Yani conversations za kirafiki tu za kawaida. Huhitaji kuwa na tension kubwa, huhitaji no, no, no. You understand? So jaribu kuzungumza kwa kirefu uwezavyo ili mambo yaweze kwenda sawa. Okay guys, mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Asante kwa kusubscribe, like, comment na kushare. Nataka tu nikukumbushe kwamba unapoenda kwenye interview ya Marekani wanaenda kukuhoji wewe, sio karatasi ulizonazo. Kwa hiyo hata kama una karatasi nzuri, lazima uanze kujibu maswali kwa ufasaha, tena kwa kirefu. Epuka shortcut. Hata wewe upendi shortcut jamani. Mimi tu nikuulize wewe, ulienda wapi? Mjini. Una raise red flag kwangu kwamba why are you speaking so shortcut like that? You understand? Lakini jenga ujasiri, jenga ujasiri wa kuongea natural conversation, common conversation. Don't worry, don't worry, but you have to speak. Point kubwa, you have to speak. Point nyingine, don't worry, usiwaogope hawa watu. They are just normal guys. You understand? Don't worry kabisa, hao sio mahakimu wala sio miungu. No, those are the people. Na wako pale kwa ajili ya kukusikiliza wewe. So pasuka, ongea. Sasa unaenda hapo unaambia usiongee sana. Usiongee sana nini? They don't know anything about you. They want to know who you are. Sawa, document umewapelekea, unajua wana muda wa kusoma hizo document. Wewe unafikiri eti wanaenda wanapitia kurasa na kurasa. They don't have time.
Unaweza ukawa na document nzuri lakini ukashindwa kuzungumza na ukanyimwa visa. Unaweza ukawa umequalify vizuri sana lakini ukanyimwa visa. Kwa sababu gani? Open up, speak. Alafu ongea kama unaongea na watu marafiki zako unaowajua tu. Don't worry, don't worry. Talk to them like that. Okay, thank you so much. Please naomba subscribe, like na comment. Kuanzia wiki inayokuja ile ya kwenye tarehe 20 na tutakuwa na content za moto sana hapa TikTok na YouTube. Kama una swali lolote, una comment yoyote, niandikie down in a comment. We will be so glad to answer the comment. Bye.